Rais Ruto aongoza mkutano wa dharura na washikadau wa usafiri kuhusu bei ya juu ya mafuta.
Naangalia YouTube tu.
Wakenya walazimika kulipa nauli za juu maradufu huku makanisa yakitaka serikali kushusha bei.
Domestic borrowing is projected to raise a whopping 900 billion. This begs the question, when will we cut our cloth according to our size? Why are we living beyond our means?
Pingamizi zaidi zaendelea huku bunge likianza kutoa maoni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2026.
Niekelee kwanza ugali.
Na mshukiwa wa kifo cha mwanamke aliyeteketezwa kwa mchoro wa Rais Ruto afikishwa mahakamani. Njoki Shege yuko pamoja nami ananisaidia.